Bwana Yesu asifiwe. Twende tukamsifu Bwana. Oh, duniani kuna mambo mengi, duniani kuna shida nyingi, duniani kuna vita vingi. Asifiwe Bwana wa mabwana, asifiwe, fiwe Bwana wa au asifiwe, fiwe Bwana, oh asifiwe, fiwe Bwana wa wewe, asifiwe Bwana wa mabwana. Oh, duniani kuna mambo mengi, duniani kuna vita vingi, duniani kuna shida nyingi. Asifiwe Bwana wa mabwana, asifiwe, fiwe na wa oh asifiwe, fiwe Bwana wa oh asifiwe, Bwana wa kweli, asifiwe Bwana wa mabwana. Oh, duniani kuna shida nyingi, duniani kuna magonjwa mengi, duniani kuna mikosi mingi. Asifiwe Bwana wa mabwana, asifiwe, fiwe Bwana wa oh asifiwe, fiwe Bwana, oh asifiwe, Bwana wa kweli, asifiwe Bwana wa mabwana. Oh, duniani kuna shida nyingi, duniani kuna vita vingi, duniani kuna balaa nyingi, ila asifiwe Bwana wa mabwana, asifiwe, fiwe Bwana anaweza, asifiwe, oh anaweza, asifiwe Bwana wa oh asifiwe, asifiwe Bwana wa mabwana. Oh, duniani kuna shida nyingi, duniani kuna vita vingi, duniani kuna balaa nyingi. Oh, asifiwe Bwana wa oh asifiwe, iwe Bwana wa kweli, asifiwe, iwe Bwana wa oh asifiwe, iwe Bwana wa huyu Yesu, asifiwe Bwana wa mabwana. Anaweza Mungu wetu kweli, anajibu Mungu wetu kweli, anatenda Mungu wetu kweli, anainua Mungu wetu kweli, asifiwe, fiwe Bwana, oh asifiwe, fiwe Bwana wa oh kweli, asifiwe, fiwe Bwana wa mabwana kweli, asifiwe Bwana wa mabwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na salimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Karibu sana mtu wa Mungu, tuende kujifunza maneno ya Mungu. Wewe uliye rohoni unayependezwa na Mungu, Mungu anapendezwa na watu wenye roho iliyobondeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, shuka kwa Roho Mtakatifu tusaidie. Baba, sisi ni watumwa tusiokuwa na faida. Bwana, tuko mbele zako, tunashuka, tunahitaji msaada wako. Mapepo yashindwe kwa jina la Yesu. Kila vita ambavyo vinatoka magharibi, kusini, kaskazini, tunavizima na kuviharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunavua magamba ya Sauli, tunavua rana na mikosi, tunawarudishia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunavua neema na utukufu katika jina la Yesu. Watoto wako wakapokea sawasawa na ahadi zako, wakapokea baraka, wakapokea uzima katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa unasikia. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, amen. Basi kichwa cha somo kinaitwa Bwana amesikia maombi yako, ameyaona machozi yako. Tunasoma katika Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Siku hizo Ezekieli aliugua akawa katika hali ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo yako, tengeneza mambo na nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Ezekieli akageuza.
Akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana Mungu, haya nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Ezekieli akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamwijia Isaya kusema, nenda ukamwambie Ezekieli Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitakuongezea siku zako si kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kimvuli madaraja 10 ambayo nilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua litarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo nimekwisha kushuka. Haya ndiyo maandiko ya Ezekieli mfalme wa Yuda alipokuwa hawezi, na hayo akapona, naye akapona ugonjwa wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa maandiko yanatuambia Bwana ameyasikia maombi yako. Bwana amesikia machozi yako. Mfalme huyu Ezekieli alikuwa ni mgonjwa, hawezi kukaa, hawezi kusimama, lakini nabii Isaya akatumwa na Mungu apeleke habari hizi, akamwambia tengeneza nyumba yako. Maana yake atengeneze kwamba mahali alipo atengeneze njia yake, maana atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendo wangu, mimi na wewe tutengeneze. Unatengenezaje katika dunia hii? Unatengenezaje ndani ya nyumba yako? Na Mungu anaendelea kusema na sisi kwamba tutengeneze. Akamtuma nabii Isaya, nenda ukamwambie atengeneze nyumba yake, maana atakufa. Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Habari hiyo inazidi kutuambia. Maana tena akamtuma Isaya akamwambia, nenda mwambie kuwa Bwana ameyasikia maombi yako, Bwana amesikia kilio chako. Yawezekana unalia baba, unalia mama, lakini cha kwanza tengeneza. Tengeneza nyumba yako, tengeneza matendo yako, tengeneza ufahamu wako, yaani njia ile ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli alikuwa ni mgonjwa, hawezi kuinuka, hawezi kusema, lakini akatumwa nabii Isaya, nenda mwambie atakufa. Mtumishi wa Mungu, tengeneza, tengeneza kabisa. Lakini Mungu akaendelea kusema naye, akamwambia nitamuongezea miaka 15 ya kuishi. Utakapokuwa umetengeneza, magonjwa yataondoka kwako, shida zitaondoka kwako, balaa zitaondoka kwako. Tengeneza matendo yako, tengeneza mwenendo wako, tengeneza huduma yako, tengeneza familia yako, tengeneza kwa kila mmoja. Ezekieli huyo alikuwa anaumwa, lakini Isaya akatumwa yule nabii, akasema nitakwenda. Akaenda akamwambia, ndugu yangu, tengeneza sasa. Na akatii, akageuza uso wake kwenye ukuta huko, akasema, Baba, mimi ni mtu wa kufa, mimi ni mtu wa shida, mimi ni mtu wa balaa, mimi ni mtu wa mateso, mimi ni mtu ambaye Baba sio mtu wa kutengeneza. Mara hapo hapo Mungu akaachia sauti yake tena, akasema nimesikia kilio chake, Nimesikia mateso yake, nimesikia shida zake, kwa sababu amekubali kutengeneza, kwa sababu amekubali kushuka, kwa sababu amekubali kunyenyekea, kwa sababu amekubali kutubu dhambi, kumaanisha kuacha, kwa sababu amekubali kuachana na michanganyo. Ndiyo maana Mungu akamwambia nitamuongezea miaka 15. Pendo wangu, tengeneza, tengeneza. Mungu asikie kilio chako, tengeneza. Siku ile inakuja inawaka kama tanuru. Dunia tulionayo tutaiacha tu. Wewe endelea kufanya mambo yako, endelea kuweka tumaini, endelea kujiona wewe umefika, ila iko siku isiyokuwa na jina Bwana atakupiga kwa pele za utosini. Hapo ndipo utajua mwenye hekima ni nani. Tengeneza. Wenzetu hao walitumiwa na watu wakasema, Mungu akisema ndani yako anaenda, unaambiwa nenda ukasema na fulani, lakini yule unaenda kumwambia hana ufahamu, halipokei neno, ataanza kusema fulani na tabia mbaya, nafuatilia fuatilia. Sasa huyu nabii akatumwa kwa Ezekieli, japokuwa Ezekieli alikuwa ni mgonjwa, lakini akatii kwamba kweli yawezekana mimi ni dhaifu, mimi nimeharibu, acha nimlilie Mungu. Ezekieli akalia. Alikuwa sio wa kutembea Ezekieli. Isaya hiyo, soma habari ya Isaya. Bwana Mungu akamwambia, nitakuongezea miaka tena, nitakupandisha katika madaraja tena, nitakujaza. Hii Isaya inaendelea kutuambia kwamba akampa roho iliyobondeka, roho inayostamili, roho inayovumilia, roho inayovuka ng'ambo, roho inayopita jangwa, roho inayotikisa miamba, roho isiyosikia, roho ambayo haikubali kuacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ameyasikia maombi yako, amesikia ameyaona machozi yako. Unatoa machozi wakati wa kuomba, unatoa machozi wakati wa kulia, unamlilia Mungu ukimwambia Mungu shuka. Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu uwezaye kutuinua, wewe ni Mungu uwezaye kutupandisha, wewe ni Mungu ambaye ukionekana kwa mwanadamu umeonekana, maana njia yako ni tofauti na njia ya wanadamu. Baba, fikra zako ni tofauti na fikra za wanadamu. Wanadamu siku zote wanawaza mabaya, wanawaza chuki, wanawaza dharau, wanawaza kiburi, wanawaza uongo, lakini wewe Mungu sio wa kusema uongo. Isaya huyo akatumwa. Isaya akaenda akamkuta Ezekieli, hawezi hata kuinuka, hawezi kunena. Akamwambia, sasa Bwana ameniambia hivi, tengeneza nyumba yako. Kuna mahali alikuwa amekosea huyu Ezekieli, lakini aliposikia hivyo akageukia ukutani akatoa machozi, alilia kilio, anaonekana alilia kilio cha ndani. Wewe jiulize, utembei, unafikiri mtu kaja kukuombea au kaja kukusaidia, lakini anakuja anakuambia kwamba ndugu yangu tengeneza, Mungu kasema utengeneze. Kama sio Roho Mtakatifu, si unaweza ukamjibu vibaya. Lakini wenzetu hawa kwenye Biblia walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu kwamba hili jambo kweli ni la kweli kweli, huyu katumwa. Lakini sisi wanadamu, hata leo ukisema na mwanadamu mwenzio, atakuona we ni mwongo, atakuona mchonganishi, atakuona huna akili, atakuona we ni wenda wazimu, atakuona wewe sijui ni mtu wa chini. Hakujua kwamba yawezekana Mungu alikuwa amemtuma, amekutuma upeleke habari, ufanye hiki, lakini atakushusha kwa sababu wanadamu tunaongozwa na mili. Roho Mtakatifu hayuko kwetu. Sasa Ezekieli akasema hapana, lazima nimlilie Mungu, lazima nivuke, lazima ninyenyuke kwenye godoro. Nimesulubishwa sana, nimedharauliwa vya kutosha, lakini Yesu kwa sababu amemtumia mtumishi wake kuja kuzungumza nami, lazima mwaka huu nitoke kwenye godoro, lazima mwaka huu nipande tu, lazima mwaka huu niinuke katika imani, lazima mwaka huu niache vyote nilivyo navyo, niache mafarakano, niache uongo, Niache uzinzi, niache matukano, niache mapambo ya Yezebel, niache uchonganishi, niache kiburi, niache uasherati. Akaamua kumfuata sauti ya Mungu. Na Mungu alivyoona Ezekieli mtumishi wa Mungu amejishusha, akasema mwambie. Akamtuma tena Isaya mara nyingine, akamwambia Isaya, mwambie nimeyasikia maombi yake na machozi yake nimeyaona. Machozi yale yalikuwa ya kilio, machozi ya kwenye maombi, machozi ya kumlilia Mungu, si machozi ya kawaida. Japokuwa wanadamu waliona ni upumbavu, wakaona ufai, akaona anajipendekeza, lakini lile chozi likamuinua Ezekieli. Mtumishi wa Mungu akapanda, mtumishi wa Mungu akasonga, mtumishi wa Mungu akaishi miaka. Muda mwingine tunakufa mapema kwa sababu hatutaki kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Muda mwingine ndio maana tunapindua sheria ya Mungu, tunakuwa kama Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa wakibishana sana na Mungu. Anasema fanya hivi, wewe unafanya hivi. Yaani unapindua neno la Mungu. Unalibadilisha. Unalitoa kwenye uwepo, unalipeleka ambako hamna uwepo. Ndio maana leo tunapigwa. Tena usiombe mtu wa Mungu, Mungu akachukia. Yaani Mungu anaweza akakufanya kitu kibaya, ukazunguka na ukaona kwamba una mikosi au una baraa. Huna mikosi isipokuwa tengeneza nyumba yako. Ezekieli huyu alifuatwa na mtumishi wa Mungu. Akaambiwa, sasa mwenzangu, tengeneza nyumba yako. Hakubisha. Lakini mimi na wewe tukiambiwa tengeneza hapo, wananisema, mimi wameniona, mimi sifai, nitawaonesha, mimi nitawakomesha. Sasa wewe unaweza kubishana na Mungu. Endelea kubishana na Mungu. Atakuja kukupiga. Atakuja kukupiga shoti. Atakuja kukuonesha moto wa Sodoma na Gomora. Endelea. Chochea. Maana umekuwa wa rushwa. Neno la Mungu haliwezi kusema uongo. Mwanadamu haweza kusema uongo. Tena mwanadamu ana asili ya kubadilika. Tena mwanadamu ana asili ya unafiki. Lakini si Mungu. Akisema nitakuja kwako, atakuja tu. Akisema mimi iko siku nitakudhalilisha uonekane uchi, na atakudhalilisha. Kitu kidogo tu kitakuja kukudhalilisha. Ndugu yangu, ujumbe huu na ufike kwako. Share, support kazi ya Mungu. Usichoke kufanya kazi ya Mungu mtandaoni. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akuinue. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu, sante Bwana kwa kuwa tumepokea. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, magonjwa, laana, mikosi, nuksi, baraa, roho za ufarakano zishindwe na kulegea katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.